Kwa majina naitwa Dr. Paul Saidia, ni mkurugenzi hapa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Ukiriguru. Hiki kituo kinahusika na shughuli za utafiti wa kilimo, na kwa sheria namba 10 ya Bunge 2016 ambayo ndio iliyapa sasa mamlaka TARI ianzishwe, lakini pia isimamie shughuli zote za utafiti Tanzania, utafiti wa kilimo. Sasa utafiti huo unafanyika kupitia vituo vyake 17 ambapo hapa TARI Ukiriguru ni kituo kimojawapo. TARI Ukiriguru ipo wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, na mkoa wa Mwanza una vipaumbele vya mazao yake ya kimkakati. Hapa tunaongelea zao la pamba kama zao kuu la biashara, lakini tuna zao la alizeti kwa ajili ya mafuta na kadhalika. Msimu sasa ndio unaanza. Msimu kiashiria chake ni pale tunapoanza kuona mvua zinapoanza kunyesha, na kwa mujibu wa utabiri wa hali ya hewa mwaka huu mwezi Oktoba tunatarajia mvua zianze vizuri kabisa. Kwa maelekezo hayo, sasa na sisi kama watafiti wa kilimo, mwelekeo wetu ni kushauri wakulima na kushirikiana nao katika kilimo cha mazao haya hasa ambao ni kipaumbele, yaani tunaongelea zao la alizeti na zao la pamba. Kwa upande wa zao la pamba, ambao pia kwa bahati nzuri mimi ndio mratibu wa utafiti wa zao hilo kitaifa. Ili zao, jitihada ambazo tumezifanya kwanza ni kubadilisha upandaji. Upandaji wa awali ilikuwa sentimita 90 kwa 40, 90 kati ya mstari na mstari, 40 kati ya shimo na shimo, ambapo mimea ni 22,222. Sasa tumeshabadilisha upandaji wa sasa hivi ni sentimita 60 kati ya mstari na mstari na sentimita 30 kati ya shimo na shimo. Tafsiri yake mimea imeongezeka mara mbili, inakuwa 44,444. Kwa hiyo tunapoanza msimu wa kilimo, moja, kupitia mradi unaitwa mradi wa kuongeza tija katika zao la pamba, kuongeza thamani katika zao la pamba pamoja na lishe kwa hawa wakulima wa zao la pamba. Huu mradi unaitwa Beyond Cotton, ambao unatokana na mashirikiano kati ya serikali ya Brazil na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari tumesha sambaza vitendea kazi, zana rahisi za kupandia zao la pamba kwa wilaya ya Misungwi kama 85. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba tunampunguzia mkulima ule muda anaotumia wakati wa kupanda. Akiwa peke yake ni masaa mengi zaidi ya 10 na sasa anarudi kwenye chini ya masaa mawili kwa ekari moja anapopanda kwa kutumia hii zana rahisi ambao mradi huu wa Beyond Cotton tumeshafikisha kwa wakulima. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini hizi zana rahisi tulizopeleka kwa wakulima tumeziweka kiasi kwamba zisipande zao la pamba tu, zinapanda zao la alizeti, zinapanda mahindi na mazao mengine. Kuna vile viko ndani pale ambavyo anabadilisha kutokana na umbile la mbegu zake. Kwa hiyo ndio anaweka hivyo. Kwa hiyo hizi zana zinamrahisishia sana mkulima wakati huo. Lakini tafsiri yake nini? Tunapotoa zana hizi rahisi za kupanda, tunatarajia nini? Kwa wakulima hawa wote watakaotumia zana hizi, 85 ni nyingi, kwa maana kwamba kama mkulima anatumia ekari moja kwa masaa mawili tu kupanda, watapanda wakulima wengi sana. Na hapa tulipitia AMCOS, watagawana, watakuwa wanaazimana. Kwa kufanya hivyo watatumia muda mchache wa kupanda, muda mwingine ule ambao ungepotea unaenda kutumika kwa ajili ya kufanya shughuli nyingine za kilimo au za kuongeza kipato cha kaya, tofauti na upandaji kwa jembe la mkono. Lakini hiyo ni ya kwanza, kuwahi kupanda ambapo vitawahi kuota. Kwa hiyo hata mvua zikileta shida, amejihakikishia kwa muda mfupi huo tayari mkulima amemaliza kupanda. Hii inaenda kuongeza tija. Itaongeza tija katika maeneo yafuatayo. Moja, kwa kuwa upandaji umezingatia nafasi, kwa hiyo mkulima ana uhakika wa idadi ya mimea aliyopanda katika eneo, tofauti na kurusharusha ambapo anaweza akaruka asizingatie ule upandaji unaopendekezwa na wataalamu. Kwa hiyo hii atatumia upandaji sahihi, tija itaongezeka. Lakini pili, hata ikitokea changamoto ya tunasema mabadiliko ya tabia nchi, labda mvua zimekata, kwa kuwa amewahi kupanda, yale mazao yatawahi kuota. Kwa hiyo tayari hii itakuwa imesaidia mazao kuota na kuendana na msimu huu wa mvua. Lakini tatu, mazao yakiota vizuri, tunasema ni hatua ya kuelekea kwenye mavuno mengi, kwa sababu huwa tunasema mavuno yanatokana na idadi ya mimea ambayo mkulima amejihakikishia katika shamba lake. Anapokuwa na mimea michache, tija inakwenda hivyo hivyo kidogo. Anapojihakikishia mimea mingi na anaijua kupitia upandaji huu mzuri wa kutumia zana rahisi hizi, tayari tija itaongezeka. Lakini pia hii inampa mkulima kufanya shughuli nyingine za maendeleo. Mfano, hii ekari moja aliyokuwa anapanda kwa masaa 10 na sasa anaenda kupanda kwa masaa 2, na yuko peke yake anasukuma tu hiki kifaa. Haya masaa mengine aliyokuwa anapotea yanaenda kutumika kulima bustani, yanaenda kutumika kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo. Kwa hiyo unaona sasa na uchumi utaenda kuimarika kwa ule muda ambao ulikuwa unapotea. Na pamba, kwa kuwa watapanda kwa kuzingatia hii nafasi tunazopendekeza, ambapo atapanda kwa wakati, vitaota. Huyu mkulima atapata nguvu ya kupalilia shamba lake kwa sababu hajapoteza muda mrefu wa kupanda. Kwa hiyo vinapoanza kuota, magugu yanapokuja kuanza kusumbua, anao muda wa kutosha wa kupambana na magugu, kutunza shamba lake na hatimaye mavuno yataongezeka. Kwa hiyo tunatarajia msimu unaofuata wilaya ya Misungwi mavuno yataenda kuongezeka kwenye mazao haya ya pamba pamoja na zao la alizeti ambao ni zao la muhimu sana na hasa kwenye swala la mafuta. Na tutaenda kupunguza kile kiwango cha mafuta tunachoagiza kutoka nje na wilaya yetu ya Misungwi. Unakuta tunatoa mafuta Singida na kadhalika. Lakini alizeti tutailima hapa hapa. Na kwa kuwa zana hii rahisi inatumia hata kupanda zao la alizeti, mahindi, ni kuangalia tu size ile na kufanya tu marekebisho kidogo kutokana na size ya mbegu. Kwa hiyo kote huko mkulima anaenda kunufaika, atapanda pamba kwa wakati, alizeti kwa wakati. Itampa muda wa kufanya matunzo na hatimaye kipato kitaenda kuongezeka kwa sababu mavuno yatakuwa mengi. Kwa hiyo huu ndio mwelekeo wetu ambao tunaenda nao kipindi hiki ambacho mvua zimeanza. Lakini jambo lingine ambao mradi huu umelifanya, huu mradi tunaoita wa Beyond Cotton, tayari kwa wilaya yetu ya Misungwi kwenye zile ya mkosi zetu za Nguge, kule Sumbugu, kule Mbarika na kadhalika, tayari mradi umetoa elimu ya namna ya kutengeneza visima, namna ya kuvuna maji ya mvua kwenye nyumba kwa na kuhifadhi kwa hivi visima rahisi, tunaviita system. Kwa hiyo tayari hata ikitokea kuna mvua imenyesha sana, ile mvua inayopotea kwenye paa la bati, wakulima watanufaika. Kwa hiyo rai yetu ni wakulima kuendelea kuichukua teknolojia hiyo na kuisambaza kwa wenzao.
ili wengi waweze kuwa na hivi vitendea kazi vya kuvuna maji ya mvua manyumbani, wahifadhi kipindi ambacho mvua zimekata, yale maji yatatumika kwa matumizi ya nyumbani, lakini pia yatatumika kwa kumwagilia mashamba na hasa hivi vijibustani vidogo vidogo hivi. Jambo lingine ambalo mradi umefanya pia, huu mradi wa Beyond Cotton, ni kupeleka mafunzo ya kilimo bora. Kwa ujumla kilimo bora. Tulikuwa tunaangalia hasa zao la pamba, lakini pia wamefundishwa kilimo bora cha mahindi, tena mahindi lishe, maharage lishe na viazi lishe. Na kizuri zaidi viazi lishe mbegu inatoka hapa hapa kwetu TARI Ukiriguru, iligunduliwa na watafiti wetu hapa. Na hii inaenda sasa kuondoa changamoto ya lishe kwa sababu haya mazao yana utajiri wa lishe na hasa vitamini A kwa wingi. Tunapoongelea viazi lishe tunaongelea vitamini A kwa wingi, ambao watoto wetu wengi hasa mashuleni wana shida ya uono, shida ya udumavu na kadhalika. Kwa hiyo haya yote tunasisitiza msimu unavyoanza, basi wakulima watatumia mbegu zile ambazo tayari tuisha wapatia wakulima kadhaa kwenye zile AMCOS, watagawiana na hatimaye kila mtu atakuwa na mbegu za kutosha. Jambo lingine ni elimu juu ya bustani. Kuna bustani fulani maalum wenzetu wa Brazil wana teknolojia hiyo, wameshatuelekeza, tumeshafanya na wakulima kwa AMCOS zetu kule Nguge, Mbalika kule, Sumbugu, kote huko. Kwa hiyo kuna bustani nzuri kabisa ambazo zinalimwa, zinatumia maji kidogo. Hii yote inaenda sasa kuondoa tatizo la kunakuwa na shida ya mboga, hizi mboga mboga ambazo ni za muhimu sana kwenye lishe. Tunajua mboga zinatoa vitamini, zinatoa pia madini na kadhalika. Kwa hiyo hili lote pia kwenye msimu unaofuata linaenda kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapolima mazao ya kibiashara, pia mazao ya chakula na lishe watakuwa wamelima na watakuwa wamejihakikishia usalama wa chakula na lishe. Na wakisha kuwa na usalama wa chakula na lishe, mazao ya biashara haya yanaenda kuangaliwa kwa umakini sana na kwa utulivu, ambapo sasa kipato kinaenda kubadilika na kuongezeka kwa kasi kubwa sana. Na mradi huu kwa wilaya ya Misungwi tumeshafikia wakulima zaidi ya 4,000, ni kama 4,300 kwa muda wa mwaka mmoja tu. Tuna huyu mshauri mwelekezi ambaye kazi yake ilikuwa ni kutembea huku na kule kupeleka mafunzo haya, mafunzo ya kanuni za kilimo bora cha pamba na cha mazao haya ya chakula na lishe, na namna pia hata ya kupambana na visumbufu kwa kutumia mbinu mbalimbali ambazo tunaona hizi zinapatikana katika maeneo yao, kama kuchanganya pilipili na kadhalika. Vipo vitu vingi sana ambavyo mafunzo yamefanyika. Kutengeneza mbolea yao inaitwa mbolea vunde, walishafundishwa. Namna ya kulima viazi lishe mpaka kula. Na hivi juzi kulikuwa na semina kubwa kupitia mradi huu ya watu wa lishe kutoka hapa Ukiriguru, wale wataalamu wa lishe watafiti pamoja na Wizara ya Kilimo na wengine pamoja na Brazil wameshirikiana kuhakikisha wanawafundisha wakulima namna ya kuongeza thamani, namna ya kuboresha lishe, kama ni mihogo, namna ya kuchakata mihogo ili uweze kupata unga bora. Lakini sio unga tu, namna ya kuwekea lishe ili ukanywe uji ambao una virutubisho vyote vile vya msingi, namna ya kupata biskuti na keki zinazotokana na hivi vitu vyote. Hawa wakulima wamefundishwa wa haya maeneo. Kwa hiyo tunatazamia msimu unaofuata utakuwa na mabadiliko makubwa sana, kuanzia mavuno kuongezeka, lakini kipato kitaongezeka, usalama wa chakula pamoja na lishe katika wilaya yetu ya Misungwi. Asante.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Cha Pride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana.
Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.